Wahudumu wa matatu katika kaunti ya Migori wameghadhabishwa na vitendo vya mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani ya kurejesha vizuizi barabarani wakati huu ambapo wanafunzi wanarejea shuleni kwa muhula wa kwanza. Wakizungumza katika mji wa Migori, wahudumu hao walieleza kuwa baadhi ya wamiliki wa magari katika kaunti hiyo wamehususia kuwasilisha magari yao kwa uchukuzi, hali ambayo imelemaza sekta hiyo na vilevile kusababisha unyanyasaji wa mara kwa mara. Wahudumu hao wameelezea kuwa wamejipata katika njia panda baada ya wanafunzi wengi kuwasili katika steni ya magari, lakini magari ya usafiri hayapo kufuatia kurejea kwa maafisa hao. Kwa sasa wanaitaka idara husika kuingilia kati na kuleta suluhu.
Wanafunzi wamekuwa na shida kuanzia juzi, hawapati nafasi ya kwenda shuleni kwa sababu NTSA wameziba kila sehemu. Hakuna magari sasa zenye zinaingia hapa zinachukua wanafunzi waende shuleni. Tulikuwa tunaomba serikali kwamba wakae kwenye barabara na waangalie vitu vya gari, lakini waache magari zifanye kazi, wanafunzi wafike shuleni salama.
Saa zile watu wa NTSA wako barabarani, magari zinakuwa less. Sasa inabidi wale wenye gari wanaongeza fare, inakuwa juu. Inaumiza wazazi na inaumiza watoto. Mtoto anapatiwa fare kidogo, lakini akifika hapa amekosa gari, anapata fare imeenda juu. Sasa zile fare inaenda juu, anaumia, anaenda tena deep into pocket, anatoa pesa ingine tena anaongezea fare kwa maana gari ziko machache.
Ingawa watoto ni wengi ama wachache, wasiongeze nauli. Hata wenyewe wakumbuke walikotoka, wasinyanyaze wenzao ama watoto wetu, hatutakubali.
Kwingineko ni kwamba